Jini wa Bahari sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 9 tuliisha pale ambapo baba yake na Mahamudi alikuwa ameshaanza kumtilia mashaka mzee Kauzu. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 10. Mzee Kivumbi alijua kabisa kwamba kipo asichokuwa wamekijua. Akatoka nje na kisha kuangaza huko na kule. Akamwona mzee Kauzu aliyesimama na Abduli akiwa anamsemesha kwa ukali na kumnyosha kidole cha shahada. Akapiga mstari mawazo yake aliyokuwa anayawaza. Mzee Kauzu anahusika. Na bila kupoteza muda akamwendea mwanae pale barazani na kisha kufanikiwa kutamka sentensi moja tu. Mzee Kauzu anahusika. Mzee Kivumbi akabwagika chini na mwili wake ukatoa miguuni mwa mwanae. Baba. Mahmudi alitoa kelele zilizowashtua wote waliokuwa karibu na kushuhudia kilichokuwa kimetokea. Na Bi Mdoe pia alikuwa pale pale. Aliona mambo yanamzidi ya mzee Kauzu ambaye alimwahidi kumsaidia atakapotoa kafara. Akamrushia mzee Kivumbi kitu mithili ya panya kilichozama mwilini mwake na kumfanya kuwa katika hali ile. Hakuweza kuzungumza tena mzee Kivumbi. Bi Mdoe akamfuata mzee Kivumbi na kumshika mkono na kutoka naye nje. Aliwaacha waombolezaji pamoja na Mahmudi wakihangaika na kivuli kilichokuwa kinaonekana kwa sura yake. Akaenda naye mpaka chini ya mti alipokuwepo mzee Kauzu na mjukuu wake Abduli. Bi Mdoe alionekana dhahiri kwamba alikuwa anamwakia kidole kichwani mzee Kivumbi. Akawa katika hali ya kawaida. Unajifanya mjuaji kufuatilia mambo ya watu. Sasa leo utazikwa na mkwe wako na usiku wote tutawala nyama. Bi Mdoe alizungumza hayo huku akiwa anacheza kumzunguka mzee Kivumbi aliyekuwa katika hali ya mshangao. Unashangaa nini? Unavyoona ndivyo ilivyo. Kimbelembele chako ndio kimekuponza. Mzee Kauzu naye alipondelea msumari kuzungumza vile. Mzee Kivumbi aliziba mdomo wake kwa mshangao. Watu walikuwa wakipita kwenda huku na kule wakiendelea tu na shughuli zao. Mzee Kivumbi alikuwa anawatazama tu. Ulivyojiingiza kwenye hii vita nikajua kwamba kuna lolote ambalo unaweza. Kumbe ni mdomo tu. Bi Mdoe alizungumza vile kwa dharau kweli kweli. Na wewe ukifungua mdomo wako kusema chochote itakuwa mwisho wa maisha yako. Alielekeza maneno hayo kwa vitisho kwa Abduli aliyekuwa katika kilio cha kwikwi tu. Damu ni wezi. Mungu atawaadhibu. Mzee Kivumbi alijikuta akiwa anazungumza maneno hayo ya kishujaa. Hawakumjibu chochote. Bi Mdoe akampiga singe na kurudi katika hali aliyokuwa nayo. Akamrudisha ndani ambapo alikuwa amemlaza chali mkekani. Mara akaingia kijana mweupe aliyekuwa amevalia kanzu na barakashia nyeupe. Asalamu alaikum. Alitoa salamu hiyo na ilipoitikiwa kauliza kama ni kwema. Si kwema kabisa ndugu yangu. Nimefiwa na mke wangu na bado hatujazika baba yangu pia akapoteza fahamu. Mahmudi alizungumza vile ikiwa amenywea na kupoteza tumaini kabisa. Na shauri tumfanyie dua. Yule kijana alishauri na kisha kaketi karibu na mzee yule na akamshika unyayoni. Mzee alipiga chafya ikifuatiwa na misonyo mikali bila kuonekana ilipokuwa inatokea. Kijana hakuzungumza neno lolote. Kila aliyekuwa pale alianza kuhisi wasiwasi ukitanda katika moyo wake. Mahmudi akanyanyuka na kisha kuchukua vitabu alikuwa amevihifadhi juu ya kabati sebuleni, na wakati anarudi barazani alipishana koridoni na mkwe wake mzee Kauzu aliyekuwa anatoka nje. Maswali yakaanza kumiminika sana kichwani mwake bila kupata majibu. Baba kabla hajapoteza fahamu alisema kwamba mzee Kauzu anahusika. Ina maana mzee Kauzu kahusika na kifo cha mke wangu. Kama ni hivyo, ni kwa nini? Na kuhusu Abdul je? Alikuwa anawaza sana mpaka kuhisi kichwa chake sasa kinaelekea kupasuka. Dua ikaanza pale barazani. Mzee Kauzu tayari alikuwa ameshafahamu, akaketi na kisha kutafakari yote aliyokuwa anatokea. Dua ilikuwa inaendelea. Walipomaliza mzee Kauzu akanyanyuka na kumuita pembeni kijana yule pamoja na mwanae. Akawaeleza kila kitu na kisha akaomba ruhusa aende nyumbani kwake. Aliona mambo tayari yameshakuwa mazito. Mzee Kivumbi akarudi kwake kabla ya mazishi. Kijana akaondoka na Mahmudi akabaki akiwa amechanganyikiwa tu. Makaburini, Bi Mdoe alikuwa na kikundi chake akiwemo mzee Kauzu. Mambo yameshaharibika tayari, alizungumza vile mzee Kauzu. Hakuna chochote ambacho kimeharibika hapa.
Kafara yako imeshapokelewa. Na yule mzee je? Hivi tunavyozungumza anarudi kwake. Ameponea chupochupo tu. Kimbelembele chake kingemponza leo. Mzee Kauzu alishusha pumzi, wakaanza kuimba na kucheza kuzunguka kaburi lililokuwa limechimbwa kwa ajili ya kuuzika mwili wa Zaina. Hatimaye muda wa mazishi ulifika, wakazika kama ilivyokuwa utaratibu. Mahmudi alilia sana mpaka akapoteza fahamu. Maumivu aliyokuwa nayo yalipitiliza. Kumpoteza mke wake na kugundua kwamba mazingira ya kutatanisha amesababisha, na kutaka kumpoteza baba katika mazingira hayo hayo, huku aliohusika kuonyesha vitendo vya kuhusika na mzee Kauzu kuonekana makaburini, lakini alikuwepo. Vyote vilikuwa vinamuumiza zaidi Mahmudi. Nurdin aliyashuhudia hayo yote na kutaka kabisa kujihusisha katika jambo lolote lile. Alichojitolea kufanya ni kumnusuru tu mzee Kivumbi ambaye alikuwa amekaribia shimo. Kuruthumu alionana na Nurdin katika mgahawa mmoja maeneo ya Kariakoo. Nurdin hakuwa mchangamfu kabisa, japo alikuwa anajitahidi sana kuchangamka, mwisho akaamua kusema, Kuruthumu, binadamu wana mambo mengi sana na wanapenda sana kudhuriana kwa kutafuta sifa na ubinafsi. Unamaanisha nini? Maeneo mengi sana wachawi wamekuwa wakisumbua wenzao kwa kuharibia maisha yao, na wakati mwingine inatokana na uvivu wa kufanya ibada na kusifanya sana ibada. Mtaje sana Mungu wako. Nimekuelewa, Kuruthumu aliitikia vile huku akiwa na tabasamu. Nurdin akatabasamu na kutoa pete mfukoni mwake na kisha kaiweka mezani. Wakaitazama kwa pamoja na kisha Kuruthumu akataka kusema kitu. Shh, shh, shh. Nurdin akamnyamazisha huku akiwa anaweka kidole chake mdomoni kumaanisha asiseme neno lolote lile. Umeipenda? Nurdin akauliza vile huku akiwa anamtazama Kuruthumu aliyekuwa ameishika pete ile na kisha kuikagua vizuri. Ilikuwa ni pete iliyokuwa inang'aa sana kiasi cha kunakishiwa na urembo wa bluu kwa juu. Ilikuwa inapendeza sana. Ya, nimeipenda, Kuruthumu alijibu vile kwa dhati huku akiwa na tabasamu. Nurdin akamvisha Kuruthumu pete ile. Najua unayo maswali mengi sana juu ya hili, na kuahidi kuleta ujumbe kwenu mwisho wa wiki hii, alafu nitakuja kukuiba twende mbali, Nurdin alizungumza vile akiwa anamaanisha. Kuruthumu alicheka tu bila kuelewa maana halisi ya maneno hayo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.